Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati huu hapa mzuri sana. Niko na hili ni kundi lakini Herishaa yeye ni producer vile vile, rapper, trappers wa mahiri kabisa na miongoni mwa watu ambao wameiweka trap ya Tanzania kwenye ramani. Wamerithi mikoba watu kama kina Gosby na vitu kama hivyo, lakini he's a producer vile vile.
Yeah. Yeah.
Wana kundi linaloitwa BGMS, tutafahamu kirefu chake leo, lakini kama kundi wana ngoma yao mpya inaitwa BGMS Baby, au sio? Yupo na memba mwenzake hapa, so tutapiga story tuweze kufahamu. Lakini Herishaa pia ana vitu vingi anafanya, amekuwa na connection kubwa sana pia na wasanii wakubwa kutoka Marekani. Atatueleza hizo connection kazipata vipi na vitu kama hivyo.
No, for real.
Bana, inakuwaje mzee?
All good.
Oh good eh?
Mm.
So mimi nakufahamu vizuri wewe, member mwingine nani?
Trap Boy BGMS.
Oh, Trap Boy.
Yeah.
So trap lazima kwa sababu hata ile ni record label au ni nini ile Bongo Trapaholics.
Bongo Trapaholics ni genre ya mziki ambayo ilikuwa ni imekuja kwa ajili ya kutengeneza genre sound mpya ambayo
Yeah.
Yeah, trap.
Mm.
ni ya trap ambayo inachanganyikana na mambo ya Swahili Swahili.
Oh.
Mziki wa trap unafanywa kwa mambo na culture za Kiswahili vile vile.
Okay.
Yeah.
Mm.
Mm.
So inatamkwa
Bongo Trapaholics ni genre.
Bongo Trapaholics.
Bongo Trapaholics.
Yeah.
Okay. So imeanza lini yani ukikumbuka? Imeanzisha lini hiyo genre?
Genre imeanza 2015, yeah, Illuminati 2015, yeah.
Yeah.
Mhm. Mhm.
Yeah, ndo genre ilianza. Tulikuwa very inspired na wale Migos. Tulikuwa tuko wengi kidogo, tumejigroup pamoja, lakini inspiration zetu zilikuwa inspiration kubwa kabisa tulipata kwa kina Birdman.
Mhm.
Lakini mziki wa trap ulivyoanza kuika miaka 2014 15 pale ndo tulijiwekeza zaidi kwa ajili ya kutengeneza hivyo vitu, na nikaona inabidi hii kitu tutengeneze iwe kama general, yani tufungue kitabu kipya kwenye mziki ambacho kinaweza mtu ni rahisi hata mtu akikaa Marekani ukimwambia nafanya Bongo Trapaholics music, anakuwa Bongo Trapaholics ndio nini?
Okay. Mm. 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 Okay.
Naambia tunafanya muziki ambayo ni ya kwenu, hip hop ambayo ni ya kwenu, lakini ina culture zetu vile vile. Tunaweza tukavaa Kitanzania, tunaweza tukaongea maneno ya Kiswahili kwenye nyimbo vile vile, tunaweza tukaweza kuchanganya culture zetu na za western tukapata kitu tofauti zaidi.
Mm. Okay.
Yeah.
So mlikutana wapi ni?
Ya, sisi muda mrefu kwanza sisi ni familia.
Mm.
Yeah, no, for real.
Ya, ni ndugu.
Ah, undugu ukoje?
Yeah.
Huyu nani yako huyu jamaa?
Huyu ni binamu yangu.
Ah.
Cousin. Yeah.
Yeah. Kuzo.
Okay. Kabisa kabisa yani.
True.
Okay.
Yeah.
So ikawaje mkaamua kufanya mkaform kundi? Ilikuwa vipi? Kwa sababu mlikuwa mna hang zaidi pamoja au vipi?
Tulivyokuwa shule tumesoma Kijitonyama sekondari
Mm.
Secondary.
pale.
Mm.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tunapenda sana Birdman na Lil Wayne enzi hizo.
Na Lil Wayne.
Yeah.
Yeah.
Stunting like Madadi, Fire Flames zile, unajua.
Yeah.
Washikaji wakawa wanatuambia, "Oe, da, hebu tengenezeni kitu ambacho kinaweza kikafanya kinyama kidogo ionekane kwenye ramani nini." Kweli tukawa tukiperform inakuwa crazy.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona mbona inawezekana. Kwa hiyo jinsi tulivyokuwa tunakuwa na tukawa tunaangalia kina Birdman, kina Soulja Boy, tunaona mbona inawezekana, tukabadilisha hii hip hop kidogo ionekane na thamani.
Yeah.
Hivyo hivyo tukawa tuna nani, tukatengeneza kundi. Tukapata idea tukatengeneza kundi kama YMCMB.
Okay. Na mbondo hii maana yake kirefu chake nini?
Boys getting money straight.
Ah.
Yeah.
Wavulana tunapata pesa zetu na ambao tuko mtaani
Eh.
Yeah.
tunatafuta pesa zetu straight, yani bila cap sijui nani,
Straight away.
Kihalali.
Kihalali. Yeah.
So wawili hivyo hivyo mlianza.
Tulikuwa
Tulikuwa tuko kama 4 5.
Mhm.
Yeah.
mchujo, Mungu si unajua Mungu ana yake, anapiga mchujo mpaka inabaki cream, cream inaonekana.
Na sasa hivi ndio mmefika sehemu ambayo imetosha, Nyinyi tu sasa hivi, sio?
Yeah, ni sisi.
Okay.
Yeah, but tuna big dogs ambao ni kina Steve R&B, kuna Kalisa. Unajua mimi nafanya mambo mengi.
Yeah. Nimeona kwa mfano hao washikaji uliwataja ukipita kwenye peji yako wanao sana. Kalisa, kwa nini uko naye karibu?
Wanangu sana. Kwenye fashion, unajua mziki wa mbele kina Travis Scott, kina Kanye West, unajua wote hao mimi kina Quavo, ma role model wangu wote wako kwenye fashion.
Wakina Quavo,
Yeah.
Ndio anafanya mziki lakini yuko kwenye fashion. Kalisa waga tunatengeneza naye fashion trends. Kama juzi umeona nimepiga naye picha kavaa crop top ile. Unaona watu wana hate lakini vile vitu vipo. Athletes tofauti wanaweka vile kwenye nani zao. Unaona kwenye nini, kwenye style yao ya kuvaa athletes.
Yeah.
Mtu mwenye misuli nini anaweza kavaa vile na akawa sio hivyo watu wanavyohisi.
Yeah.
Yeah.
Na Steve, yeah, vipi Steve R&B?
Steve R&B ni big dog wangu kwa sababu nilikutana naye kwenye mazingira ya kimziki.
Okay.
Aliniamini kwa sababu mimi na sound tofauti sana na watu. Sikio langu mimi tofauti. Mimi sio kwamba sisikilizi nyimbo za bongo, napenda kusikiliza vitu ambavyo vimepigwa uniquely, yani vikiwa unique napenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi natengeneza R&B ile yenyewe. Nilivyokutana na Steve, kwanza nikutanaga na Ramadi. Nianza kukutana na Ramadi kabla hajaondoka. Tukatengeneza nyimbo. Sasa tulivyotengeneza nyimbo na Ramadi ikapelekea ule urahisi ule kukutana na Steve. Nikamwambia mimi bwana, mbona R&B nafanya? Unaona? Steve bwana, tusikilize kazi. Kusikiliza zile beat Steve akavibe nazo. Toka siku hiyo yani tuka lock in kama album ya Steve, album za Steve karibia zote ni mimi natengeneza.
Beats zote yani.
Zote zile Greatness, hizi za sasa hivi, zile za reggae zote mimi natengeneza kila aina ya muziki.
Wimbo gani popular wa Steve umeufanya?
Kuna binadamu na watu, kuna tulipotoka ni mbali, Love and Lovers, yeah.
Love and Lovers,
Yeah.
Unasikia real R&B kama unazijua hizo,
You're right. You're right.
Radio.
Radio, yeah.
Ah, zote umepiga wewe hizo.
Mi mwenyewe.
Bana, amazing.
Yeah.
So production historia yenyewe ilianzaje?
History ya production, mimi na ndugu zangu hao tukienda studio tunakutana na maproducer. Producer anapiga beat simuelewi, naona unamwekea beat ya Mebosi Nzizo, Meek Mill na Rick Ross, unamwambia nataka vitu kama hivi.
Mieyusho.
Anakutolea beat, hii mbona haifanani, alafu anakulazimisha ndio yenyewe. Ndio yenyewe hiyo, imbeni.
Anakutolea mabati.
Kutolea mabati. Kwa hiyo wanangu wakaniambia hapa tutafute njia jamani, tukawa tuna download beats YouTube tunasikiliza. Sasa nikakutana na mwanangu mmoja hivi anaitwa Ebi. Ebi alikuwa na FL Studio.
Ebi wa Morogoro.
Hapa hapa Dar es Salaam, Ebi Don.
Okay. Okay.
Alikuwa na FL Studio. Akaniambia wewe hizi beats zinatengenezwa humu. Kwanza mimi nikawa siamini. Hii beat inatengenezwa humu. Mwanangu njoo uone. Akawa anapanga panga zile snare nini. Kweli nikawa nasikia hii inatokea. Kwa hiyo mimi nikakomaa nayo, nilivyopangaga na ni pattern moja hivi kaka vizuri. Nikamsikilizisha jamaa akaniambia inawezekana. Nikakomaa nayo mpaka nikaweza na tutorials nini kila kitu. Nikaweza, tukaona hapa tufanye kazi.
So sasa hivi una level yako production itakuwa ishakuwa kubwa sana. Mixing kila kitu nakamilisha.
Ile ni top. Yani hata ukisikiliza BGMS Baby na ukitaka everything
Unafanya kila kitu wewe. Na yote hiyo ulijifunza mwenyewe.
mwenyewe, everything mwenyewe.
So una connection kubwa sana pia na rappers wa Marekani.
Yeah.
Nataka tuambie so far ni watu gani ambao tayari walau wamesha kuchat na kuwasiliana.
Yeah, nimechat sana na nani huyo anaitwa The Game,
Sauce Walka.
Sauce Walka, Hoodrich Pablo. Fat Joe alianzaga kunicheki mimi kabla ya msanii yoyote. Lakini enzi hizo nimechekiwa, nikajaribu kumtumia blogger mmoja, nikamwambia brother, angalia hii issue.
Wa hapa Bongo.
Aku take it yani kama ni kitu kikubwa.
Hii labda unampanga wake ni kitu kikubwa au?
Aliona na akathibitisha, lakini akatake it kwamba sio kitu kikubwa. Lakini nikashangaa sana, kuna wasanii walichekiwa kama rafiki yangu Conboi, ikawa ni habari. Mpaka nikasema au to quit, mbona sisi au hivi vitu sio vyetu. Manake mimi nimechekiwa wa kwanza nikatuma kweli, yani nimehangaika kinoma, bro, bro, angalia angalia.
Nikaona hatupewi response ambayo tuna nani, tuna deserve.
Mm.
Nikaona haina noma, nikakaushaga.
Okay.
Lakini
So Fat Joe alikucheck kwa nini? Na ilikuwa nini?
Fat Joe mimi navyohisi alikuwa anajaribu kutumia platform yake ku uplift African Kings.
Yeah. Okay.
Maanake sio hadi sisi, hadi huko Ghana. Kuna sehemu alienda nini huku kutumia Instagram hiyo hiyo akacomment kwenye beat ya producer mmoja, nimemsahau jina, ilikuwa kama miaka 3 imepita hivi.
Mm.
Alivyo comment tu pale, huyo jamaa ni superstar mpaka leo huko Ghana.
Mm.
Hata Conboi ukiangalia, rafiki yangu Conboi, ile tweet ya jamaa, nini DM ya jamaa ilimfanya yeye apate mizizi kwenye game yake.
Endorsement fulani kubwa.
Kwa hiyo vile ni vitu vikubwa.
Mm.
Kwa hiyo mi watu kuchukulia poa nilishangaa, nikawa surprised. Alafu sasa mimi nikaanza kuona ni vitu vya kawaida kina Bow Wow. Bow Wow mimi nachat naye hata sasa hivi hapa, wewe bro inakuwaje unyama?
Ah.
No cap, ingiza verse, no cap.
Wakina Soulja Boy.
Soulja Boy wote hawe.
Mm. Okay.
Yeah, na watu wakitaka receipts zipo tunaonyesha.
And so walikufahamu vipi wao hawa?
Through good music.
Mm.
Yeah, kushare share, mimi nafuatilia sana. Yaani unajua kuna watu wanaingia Instagram kwa ajili ya sijui mambo mengine, ila sisi tumekaa tuko focused, tunajua tunafanya mziki. Kwa hiyo kujitahidi kushare na kufuatilia habari tofauti, kulike vitu vya jamaa, unafuatilia mambo yake, inakutengenezea ufamilia na wao. Mtu kama ana merchandise unanunua, unafanyaje, inakutengenezea ujamaa na wao.
Mm.
Mpaka kuna maproducer KE on the track, Cash Money AP, nani yule anaitwa yule Kyle Beats. Kyle Beats amepiga beat nyingi sana.
Mm.
Kuna Pluto, kuna 22 Bands, wote hawa wenye mwezi wetu.
Ah.
Anytime, na kuna beat zao tumeimbia ziko kwenye album za kuja.
Okay.
Yeah.
Na wewe katika wote uliwahi kuwasiliana nao, yupi ambao umeshafanya naye kitu ama umeshamtumia beat?
Mimi si kuwasiliana nao kuhusiana na beats. The Game mimi nilichat naye jinsi yeye anaweza kuingiza verse on my
Mm. Ah, kwenye mixtape yako by the au ilikuwa ni album ile?
kwenye tape. Ile ni tape, tunazitaga tape sisi.
Okay. Mm-hmm.
Sasa jinsi ilivyoenda The Game kuna kiasi alikitaja pale, nikamwambia sawa, mimi bado nafanya enzi hizo kidogo uchumi haukuwa mzuri.
Yeah.
Kaambia mimi na fight, kama ni hivyo inawezekana tunaweza tukafanya. Ila Hoodrich Pablo kabla hajafungwa alikuwa yuko willingly kuchukua nyimbo zetu akaimba na sisi au akaongea kwenye intro, afu aipost kwenye nani tutengeneze hela bila yeye kumlipa wala kufanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Amefungwa jamaa.
Akafungwa. So unajua kule mambo yao bila kufungwa kule sio Mnyamwezi.
Mageng kama yote. So kama producer, ni Steve R&B umetuambia umefanya naye kazi nyingi sana. Msanii gani mwingine ambaye umefanya naye kazi?
Young D.
Ah, okay.
Young D ngoma yake ya mwaka jana ile Braza ni mimi ndo nimetengeneza.
Mm.
Kuna kina Bile 9, kuna wasanii wengi.
Belle umefanya naye ipi?
Bado hazijatoka. Ni nyimbo ambazo zinatoka nadhani miezi hii hapa.
Ah, okay. Okay.
Kuna kina Bile 9, kina Sholo Mwamba. Nani yule meneja yake Sholo Mwamba no? Nimtaja Sholo, yule meneja maneno yule.
Eh.
Ya, hao wote hao. Na kuna nani?
Sasa Sholo Mwambo unafanya naye aina gani ya muziki?
Hiyo mimi nakusikia unachotaka na kutolea unachonani.
Sio trap tu na hip hop.
Hapana.
Unapiga
Every kind of sound afu inakuwa nzuri, yani inasikika vizuri. Yeah. Every kind of music. So kisa tunafanyia trap, tukasema ni trap, hapana.
kwamba umejiweka kwenye kiboksi hicho.
Yani mziki ambao tunaofanya, kwanza sisi hatupendi kusema tunafanya trap, tunafanya mziki kwa sababu tunaipeleka hip hop to the next levels.
Okay.
Tumekuja kuona challenge ya game ya hip hop, watu hadi wana stick na mapiano, mtu amekaa kwenye mbuyu kavaa singlet anachana.
Mm.
Hiyo ni unaidamage hip hop kwa kizazi hichi. Mtu Mondi anaenda anaweka milioni 200 kwenye video, eh? Wewe unaenda kusimama kwenye mbuyu sijui mara unaendesha kibaiskeli poster cap.
Mm.
Inabidi tuwekeze. Inabidi tuwekeze kwenye hip hop na yenyewe hip hop ionekane. Yaani vitu kama hivyo tunaombeni support zenu sana kwenye hilo swala, kwa sababu kinachokuja ni movie. Yaani video zetu sisi lazima ziwe movie.
Eh.
Hiyo ni cheche tu, hiyo BGMS Baby ni cheche.
Yeah, nimeona mko kwenye daraja la Tanzanite, mzee mna cruise town, maisha fulani hivi.
Then yeah. Kinyamwezi. Bwana na mwanetu Yankees, shout out Yankees,
Nimemuona, mmempataje
Yeah.
producer wa kina yule mwanangu sana.
huja? Haonekanagi yule.
Yani mwenyewe aliposikia ile vibe akaniambia, "Bro, let's do it," kwa sababu mimi sionekani ila humu unaonekana. Yani no cap, yani yeah, Kinyamwezi ilikuwa
Kwa hiyo mna represent ile ni urban culture, yani maisha ya mjini kabisa.
urban culture yote, yeah, inabidi kuwa well represented kwa sababu ni watu wengi wameonekana wanaimba matatizo, sio mbaya
Yeah.
Yeah.
yeah, lakini vile vile kuna siku niliumia moyo sana. Roma naona alikuwa anaponda kuhusiana na wasanii ambao kidogo tunafanya style zetu.
Yeah.
Moyo uliniuma sana.
Alisemaje? Roma anaongeaga vitu vingi sana.
Roma alisema kwamba hadi akagombana na wakazi
Ile si aliachana nini, wanaitwa bilingual rappers, kwamba hamna kitu na nyinyi yeah.
bilingual rap, ile inatujumlisha hadi sisi. Sasa bwana Roma, mi toka siku hata siku moja sijai kuona umeshuti video hata ya 600,000, unaongeaje kauli kama ile bro? Every video mshikaji anashuti video za 200,000 alafu anazungumzia Wanyamwezi kawaida. Aliniumiza moyo, sema ndo hivyo, nilikuwa sina sehemu ya kuwasilisha mawazo yangu, ila leo kidogo hapa kidogo nimefunguka, nimefurahi.
Yeah. Umetoa dukuduku.
Manake mshikaji amerap ile same flow for 20 years, tunamwangalia ndio tunamkubali. Hatusemi hatumkubali.
Yeah.
Aweke change, hip hop iwe juu. Au muoni Mondi amekuja miaka 20 au 15.
Ana miaka mingi sana.
Miaka mingi, unaona vitu vilivyofanyika, wale ni wasanii wakubwa.
Yeah.
Juzi umemuona anashika dola sijui 40,000, vile vitu wekeza kwenye hip hop, tafuta wasanii, sign wasanii, wenye mwezi tupo hapa.
Nani ulimwona ameshika hizo hela?
Roma amepost Instagram, namfuatilia.
Roma. Okay.
Yani Roma kiukweli, bila kuomba msamaha, kila interview itabidi nikutaje. Bila kusema you are sorry, manake da unatuvunja moyo, manake sisi tuna rap Kiingereza.
Yeah.
Ukiongea unasema tunaimba pumba, unakuwa unawavunja wengine moyo. Kuna watu wewe ni mkubwa sana, unaweza ukaongea kauli yako mtu akaona ni kweli aka give up, unaona? Lakini ni tofauti na hivyo.
Yeah.
Yeah.
Inatakiwa watu tuliftiane up, huwezi ukajua. Yeah.
So we Roma umeshakutana naye?
Sijai kukutana naye lakini niliona alichoongea kilikuwa ni cap, yani sikufurahishwa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hukupenda. Unaona wakazi aliwawakilisha nyinyi kutetea ile hoja.
Yeah, aliwakilisha.
Na bilingual rappers wako wengi sana sasa hivi. Ni yani sababu elimu ndio hivyo, watoto wanasoma shule nzuri, ni wajanja, wanaweza wakarap kwa lugha zote.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yetu siku hizi. Au sio kitu cha
Kabisa.
Yeah.
ajabu kabisa, au sio? Mzee umekuwa kimya sana, nataka nichukue pia kutoka kwako. So game unalionaje mzee, katika style mnaoifanya nyinyi, Unyamwezi na vitu kama hivyo?
Kwa upande wetu sisi game inaenda vizuri na watu wajiandae kwa vitu vikubwa zaidi.
Yeah.
Ya sababu baada ya muda miaka kama siku chache zilizopita nyuma hizi tulikuwa kimya katika kujiandaa na kujitafuta.
Yeah.
3 good years, consecutive years.
Yeah.
Kimya kabisa.
Kimya.
Kwa hiyo kwa sasa wategemea vitu vizuri na wategemea vitu vikubwa kutoka kwa BGMS.
Ushindani mkubwa
Ya ushindani mkubwa, na we promise kwamba hii hip hop au hii game yetu ambayo tunaifanya Wanyamwezi lazima iende international.
ya rap.
Okay.
Na for real.
Yeah.
Na uzungumziaje Wanyamwezi wenzenu wale Fresh Boys?
Naomba nijibu hilo swali.
Acha ndugu yangu ajibu.
Wale washikaji ni wasanii wazuri, lakini sasa yani hizi level ujue ile hivi mmeiangalia vizuri video yetu.
Uh-huh.
Ule ni uwekezaji. Yani Fresh Boys ni wazuri ila wanahitaji uwekezaji.
Yeah.
Unaona sisi tulichokifanya, yani tunafanya vitu vikubwa, no cap. No rap cap. Alafu maraparapa mnaleta envy, sijui mkiona Wanyamwezi wamekuja mnaanza mnakimbia, mnajificha ficha, mnaitwa itwa studio, mnaleta cap. Kama nyie ni macap, yani tulete ushindani ambao sio rapa mmoja. Daily anaitwa Young Lunya kwenye show. Nakati ukinikabidhi mimi speaker za show, watu watawanda hii ni BET au Grammy au nini.
Yeah, au Grammy.
Yani kitu ambacho nitakachokifanya pale.
Au Rolling Loud.
Spandi na dancer, spandi na nini, na ni hip hop. Na watu watakubali.
Ah. Yeah.
Yeah, now for real. Yani vitu kama hivyo.
So umemtaja Young Lunya and actually kweli kwenye ile orodha ya rappers wa hawa leo. Amekuwa amefanya vingi na of course support ya Sony na nini. But wewe unamzungumzaje kwa upande wa talent yake?
Talent yake wa kawaida sana, lakini ni mzuri kwenye kujimarket. Napenda effort yake.
Yeah.
Mimi sio hater.
Yeah.
Young Lunya mimi kwenye kuchana haniwezi. Yaani hilo ni
No, for real.
period yani. Lakini marketing ya Young Lunya sio mchezo, bro. Kwa sasa hivi naona wenyewe kapunguza, sio kwa sababu kafanikiwa. Unakumbuka enzi zile anajitafuta.
Yeah, he's really good.
Unakutana na video clips, yani ameziandaa, mshikaji, ndio hawezi, lakini kinyamwezi.
Hawezi.
Vitu kama hivyo, yani ule marketing strategy yake ni nzuri. Mimi mwenyewe nimemappreciate.
Okay.
Nikoga nikisikia kazi zake nakasirika, ujua, kwa sababu anafanya vitu ambavyo, lakini ikafika kipindi kasikia kala deal na Sony. Nikaona mshikaji noma.
Okay.
Yani wa kumappreciate. Hadi nabishanaga na Kalisa sana. Mshikaji anajua bwana, mshikaji anambia toa hiyo nyimbo, toa, toa. Lakini sasa hivi nasikiliza madude yake, yani mshikaji no cap.
Yeah. Oh, yeah. Anapambana and he's good kikweli.
Yeah.
Okay, so wewe ni rapper gani ambaye like unampa salute sana?
Mbele.
Bongo hapa, achana na mbele.
Chidi Benz.
Chidi. Yeah.
Ndo hivyo kama kina Gosby, kina nani huyu Conboi my friend. Rapa gani? Marapa bongo wako wawili sijui sasa hivi jamani. Hebu tupeane support hata kuna interview ukisikia Country Boy, unaona?
Yeah, country.
Yeah.
Hata kuna interview tunashindwa kutaja marapa wako wanne sijui.
List in fupi.
List ni fupi, kwa nini? Let's do something. Tushikane mikono jamani. Hizi envy jamani, kuoneana wivu, sijui kana yana kiatu kizuri.
Yeah.
Inabidi tushindane, gari kali imepaki, sio kiatu. Naona nimevaa shati zuri unaanza kunimind, hiyo ni cap.
Yeah.
Tushindane, tushikanane mikono yani. Da, people wana envy bro.
Eh?
Da, watu wana envy vibaya, watu wanaogopana sana. Hiyo haitakiwi. Kila mtu ana greatness yake kapangiwa na Mwenyezi Mungu. Yaani hadi tunaulizwa marapa wangapi, unataja marapa wawili, afu unaanza kusahau rapa nani, rapa nani.
Yeah.
Da, ndio hivyo game yetu. Sema tushikamaneni jamani, hip hop.
Shikamane.
Yeah.
So wengi watakuwa wamesikia mkisema kwamba oh, wewe ni better than mtu gani na nini. Watu wanataka wasikie michano, tuchane, hebu tupeni mistari.
Okay. Yeah. Little nigga, what you talking about? Big money, I'm cashing out. From 0 to 100,000, with a been an hakuna doubt. Candy mashori, hakuna ga story, hakuna ga worries. We focus too so deep. Yeah. Lord no Alpha Omega, look at their faces. Walisema tutafeli nigga, shame on their faces. Cause the game got big, big, bigger. Mathematics no for figure. Every day I be dreaming nigga. No nazidi kwenda juu my nigga.
Juma nigga.
The nigga envy me, wacheni njenge legacy. Now why you hating me? You know nimekaa my pedigree, you see what I'm saying? Oh yeah, freestyle. Let's get it.
Yeah.
You.
Got Jesus pieces on my neck, I call it holy water.
Water,
Kwa wanangu mbele ya haki, rest in peace soldiers.
soldiers,
Mechi zangu sina lefa, nite super soaker.
soccer,
Macho yangu kwenye pesa, wena pula mpoya. Yeah. Vitendo songeika kingo, kama simba kwenye window.
Nindo,
Mark Tasso kwenye ulingo. Hasa nipate zo bingo, yeah. Mpaka niggas wanna hate, Wak MCs wanna fake.
hey, fake, hey.
Mpaka niggas wanna hate, Wak MCs wanna fake. I wanna show 'em the best, ndio maana mimi nachana kila siku, mimi ni mbishi wili K, no maana na I don't fear sneak that hair at the beach. I will take it I will show I'm the best. Beat when I bounce my hell no blues almost in the house must need no leaves no maybe show more you're not cold. Now as a flow slow you're more mini soul me the flow kama jaza me the flow kama weza you can't catch me I'm the real next level yani huni mshika mchaka level zangu fiki level hizi za juu ya found it a king boy.
Came a long way, toka mbali with the gang. How you tryna play? Tuna deni with the game.
Yeah.
Dreams are cool, I reach private jets with the planes. All my niggas watu kutu, how you reach for my chain? Yeah, God ndo na bless, nimofie nani? Kivipi ndo ni switch kisa little money?
Lubani. Yeah.
Harakati trapping in the trenches yani.
In the trenches yani.
Amini usemini, we gon' get money.
Brother Sky, no cap.
Yes, sir.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo lyrics zenu nyingi ni za Kimombo, sio?
Za kimombo lakini zinazungumzia harakati.
Yeah.
Yeah, za kimombo lakini na vile vile zimechanganywa na Kiswahili.
Na kuna Kiswahili ndani yake, ila
Kwa
Yeah.
sema the way tuna speed unaweza, yeah.
pronounce na ni Kiingereza kirahisi, maana
Yeah.
Yeah.
God ana bless ni mofie nani kivipi ndo ni switch kisa lirumani ila ndogo.
Mhm.
Uweze ukawa switch kwa wanao kisa
Yeah, kabisa.
Yeah.
milioni 1. Unajua marapa wengi wa Bongo akisha yuko na wanae kampata mtu kampa 500,000 tu anaanza oh kwapa kubwa nini na kwa cap. Hatuwezi kuswitch kisa lirumani. Vitu kama hivyo, yani unafikisha ujumbe. Harakati trapping in the trenches, yani trenches mtu hata ukiwa na nani uelewi unaingia Google trenches ni mitaa.
Yeah.
Tunachanganya Kiswahili na Kimombo humu.
Ah. Noma sana.
Yeah.
Well, so hao ndio wanaitwa BGMS Baby, ngoma yao mpya inaitwa hivyo.
BGMS.
Yeah.
So kwenye description ya hii interview na kuwekea hapo uende kuitazama. Unyamwezi mwingi jamaa, kama ambavyo wamesema ni kweli kabisa, na naamini kwamba you have big plans bila shaka.
Yeah.
Big plans kwa sababu hii ni Bongo Trapaholics 2.
Yeah.
Yeah.
Yeah, pale kwenye description tutaomba tutaweka hiyo link ya video, lakini tutaweka na link ya Boomplay ya Bongo Trapaholics ya kwanza na ya pili, ili watu waweze kutusikia jinsi tulivyoweza ku nani, na kuna 3 inakuja, lakini kuna kitu ambacho tumekiandaa kinaitwa Before the Deal.
Yeah.
Kinakuja na chenyewe ni kitape hivi, no cap yani
Yeah.
Okay.
balaa.
Wow. So fanya hivyo, na watu wanaweza kuwafuatilia vipi? Tutajie page zenu za Instagram.
Mi page yangu @Herishaa BGMS.
Ndio jina lako kabisa.
Huyu Trap Boy BGMS.
Yeah, Trap Boy BGMS.
Vile vile ukiandika tu Bongo Trapaholics kwenye Instagram pale ukaweka hashtag Bongo Trapaholics utatukuta wote wenye mwezi ambao tunafanya na tuna affiliate nao.
Yes, sir.
Shout out my nigga Nyente. Nyente ni the dopest photographer.
In the
Ah.
Yule mwana yule mwenye
game.
Ndio uko kwenye video pia.
yuko kwenye video anapenda kupoa Mnyamwezi.
Yeah.
Okay.
Shout out kwa my nigga Hotside Big Steve, Steve R&B, no cap.
Shout out, shout out.
Yeah.
Kuna ngoma na Steve inakuja soon, nimefanya
Nimefanya naye tape nzima. Yaani mimi na Steve tuna nyimbo sijui 500 pamoja.
nyingi sana.
Yaani every time tuko studio.
Nyingi.
Tuna create.
Nani mwimbaji bongo unatamani voko zake ziingie kwenye beat lako?
Mwimbaji.
Yeah.
Hapa itakuwa mwimbaji. Okay. Mondi, Big Mondi.
Diamond.
Big Mondi balaa sana. Kwanza tulifanya ngoma na Big Mondi ile Rolls Royce wenye mwezi wakawa mule ndani wana ball kwenye Rolls Royce ile no cap.
Upoaji.
Rolls Royce Cadillac nini?
Upoaji.
Mle ndani.
Upoaji wa Wanyamwezi, tuko kwenye yachi na Big Mondi, mipete nini, no cap.
Au sio?
Yeah.
Unahisi kuna ngoma fulani, benga fulani, unaweza ukaliangusha naye, sio?
Yule naweza nikafanya naye zile nyimbo zake zile nazifanya mara 10 yake. Anakuwa mbaya. Kwa maana yake unajua mimi ni vile vile ni music director.
Yeah.
Ukija studio kwangu Brother Sky unaimba kepu, pembeni kuna kitanda. Na wala hapo na kuacha unaendelea na kepu zako. Nikiona umekaa vizuri naamka, hapo umenigusa hapo naingiza vocal.
Ndo mnaendelea. Okay.
Kwa hiyo mimi na direct yani bwana hapo umekosea. Hiyo line cap haina uzito, toa.
Yeah.
Yani nimejifunza muziki yani kiundani zaidi, yani kujifunza, napenda kujifunza sana.
Yeah.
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 Kwa hiyo itakuwa noma sana.
Itakuwa noma sana nikifanya kitu na Mondi. Mondi no cap.
Amazing, amazing. So fanya hivyo tafadhali. Hawa ndio unaona wana plans kubwa sana za kupeleka muziki wa hip hop pamoja na muziki mwingine kutoka
To the next level.
Yeah.
Tanzania kwenye next level, au sio? Umeonaje? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia kwenye description hapo kuna video ya ngoma yao na pia link ya kwenda Boomplay ambapo utasikiliza tapes zao ili uweze kuenjoy muziki wao.
Take.
Bana, thanks sana wazee, ilikuwa ni moment nzuri. Kila la heri na all the best kwenye kufanya mambo makubwa zaidi.
Salute sana. Now for real. Now for real tunamshukuru Brother Sky.
Nah, for real. Yeah.
Najua una mambo mengi lakini Katika watu ambao ulinipa moyo, kuna ngoma yetu inaitwa Kabati. Siku moja nilikutagi tu blaza, sijui nini na nini, nikaikuta umeipost ile kitu, ilinipa moyo sana.
Oh yeah.
Watu wakaja kweli wakawa wananifuatilia, ilinipa moyo sana. Salute for that, yani salute sana kwa sababu wafanya nani watangazaji wengine I say da wanaona kabisa Wanyamwezi ni lit, lakini inabidi waende na macap kwa sababu tunakaa kwenye ukweli saa nyingine.
Much respect.
Au sio?
Yeah,
Yeah.
Yeah.
tunapeana tafu vitu kama hivyo.
Yeah.
No cap yani.
Kitu kizuri support kukipeleka mbele.
Mungu akubariki sana bro. Yeah.
Thanks sana na kila laheri kwenye kufanya mambo makubwa zaidi. Niseme asante pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa na kushukuru. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa heri.